Hapa ndani ya ukumbi. DJ, hem niletee wale wanatoka all the way from United States of America. Hey, wako wapi? Come on. Come on. Those from Kansas City. Ndugu zangu hawa wamesafiri kutoka kwa Biden. Naposema Biden wengine wanasema ni nani? Jamani, ndio rais wa Marekani wa sasa hivi. Bado wengine wanamjua bado ni Trump, hapana. Anaitwa Joe Biden. Au unaweza kumuita Gara Biden. Gara what? Basi hawa wamesafiri na wako hapa kwa ajili ya kushiriki furaha hii ya rafiki yao. Ni Watanzania wanaishi Marekani au? Utakusema leo kazi ninayo ndugu yangu. So kwa niaba nani anazungumza? Okay. Can you introduce yourself first? Naomba ujitambulishe. Lakini pia tell us a little bit kuhusiana na huyu bwana. Mnaishi naye vipi kule? Ili sisi kina Mushi tuone kabisa kwamba binti yetu yupo kwenye mikono salama. Tell us a little bit about him.
Kwanza nashukuru kwa shughuli nzuri na kila mtu amekuja. Historia ya McRae nimesoma naye O level, alafu tukaenda wote Marekani.
Okay.
Kwa hiyo tumejuana kama miaka sijui 20 sasa hivi yani. Kwa hiyo ni rafiki wangu wa karibu sana. Kwa hiyo yani ni mtu wangu wa karibu sana na namwamini sana, mambo mengi sana binafsi huwa namwambiaga.
Okay.
Na alikuja kuniambia issue za mke wake kwamba anategemea kuoa. Nikapata bahati ya kuongea na yeye, kwa hiyo niliridhika binafsi. Nimeshukuru kuona ndugu wa pande zote, na kwa kweli yani upendo watu wanao na najua wako in good hands.
Okay. Okay.
Alafu na kuhusu McRae najua mke wake asiwe na wasiwasi.
Yeah.
Namfahamu vizuri sana. Au kukiwa na shida yote nitafute mimi.
Safi kabisa.
Namfahamu vizuri. Kwa na shida yote nitafute mimi.
Okay.
Alafu huyu tumekuja naye anaitwa Bwimbo, mtu wetu wa karibu, tumeishi pamoja. Alafu niko na Ima na niko na Thompson hapa.
Okay. Asante. Sasa kabla Mark, acha mic kwake kwanza. Bro, umesema ikiwa na shida aje kwako, wewe umeoa?
Bado. Bado kidogo, bado kidogo.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Aya, nataka nijue marital status ya wote. Peleka mic pale. Oya bro, umeoa?
Hey. Bwana, kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa kwa ajili ya msela wangu Maki hapa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maki kafungua njia kwetu sisi.
Okay.
Yaani DM aliyoitumia kumpata wife ndio DM naitumia mimi, anatumia wanangu anatumia hapa. Kwa wana
Kwa maana hiyo kwa hiyo na nyinyi mtarudi nyumbani au mtabaki, mtachukua kule kule?
hadi of course narudi nyumbani. Of course narudi nyumbani. So far alipoelekea Maki ndo katufungulia njia na sisi pia tunashukuru. Hata mimi mwenyewe nilijabisha DM nikapigwa chini mwaka mzima. Kwa hiyo tuko kwenye njia moja.
Safi kabisa. Haya, bro.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Bwana, mimi naitwa Ima. Sijaoa bado ila tunaelekea huko. Tunaelekea huko.
Jamani, kazi ipo. Usehe?
Mi naitwa Bwimbo Kajanja.
Ndio.
Na mchumba, kwa hiyo siku yote tutakuja tena hapa. Nafikiri ni mwezi ujao au siku yoyote.
Mzungu. Mzungu. Mzungu au hapa hapa?
Huko hapa hapa.
Hapa hapa. Jamani, wapigeni makofi tafadhali. Hongereni sana. Thank you very much. Kuja kwenu hapa ni zawadi tosha kumsupport mwenzenu. Basi nategemea kwenye harusi zenu MC yupo hapa anawasubiri, mfanye mchakato, nafasi zipo. Una neno la kuambia?
I just want to say thank you, brothers, for the love and support and everything else. And just like what I've done, I wish you've done the same. So going forward, just make sure that you're going to do the same thing. Thank you a lot. Thanks.
Jamani, kila la heri. Dada zangu kule DM naomba mziandae. Sawa sawa, anytime jamaa wanakuja hawa. You never know. DJ naomba rudisha tafadhali. Thank you.